Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kukaribisha tena leo katika sehemu ya sita ya somo letu hili la kanuni za kutusaidia kuishi maisha ya ushindi, na tukiendelea kuangalia kanuni inayosema tumaini katika Bwana ama tumaini katika Kristo. Na Mungu Roho Mtakatifu ameendelea kutufundisha hatua kwa hatua, na leo tuko sehemu ya sita. Ni sehemu ya sita ya mfululizo huu wa haya mafundisho ambayo Mungu ameendelea kutufundisha. Sasa kabla hatujaanza, hebu tuombe ili Mungu Roho Mtakatifu akahusike yeye mwenyewe kutufundisha sawa sawa na kusudi lake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakutukuza sana, tukizidi kufurahi katika neema yako na huruma yako ambayo Mungu kwa upendo wako wa ajabu sana umetukirimia. Umetupa tena nafasi hii ya kujifunza maarifa haya, kujifunza neno lako takatifu. Nami ninakushukuru e Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao wanasikiliza na wanatazama mafundisho haya popote walipo. Asante kwa ajili yao. Ninaomba e Bwana sasa unapoenda kutufundisha katika sehemu hii ya sita, sema nasi e Bwana kwa upya, fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani tukapate kuona na kusikia kutoka kwako. Naenda kinyume na kila roho na mipango ya adui, hila za kuzimu ambazo adui amezikusudia kuharibu usikivu wetu, kuharibu uwezo wetu wa kusikia na kuona kutoka kwako. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, ukatufundishe sawa sawa na kusudi lako, na sifa, heshima na utukufu ni kwako Bwana, maana ni wewe unayefanya kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Amen. Namtukuza Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Kama nilivyotangulia kusema, leo ni sehemu yetu ya sita, sehemu ya sita, na somo ambalo tunajifunza ni kanuni za maisha ya ushindi. Zipo kanuni nyingi ambazo zinatusaidia kuishi maisha ya ushindi, kwa sababu Mungu wetu amekusudia tuishi maisha ya ushindi. Na kanuni mojawapo ambayo tunajifunza sasa ni tumaini katika Kristo. Na tumeshajifunza kwa sehemu mpaka sasa tuko sehemu ya sita. Tumejifunza nini maana ya tumaini, alafu tukajifunza mambo ambayo yanategemeza kutumaini kwetu, kwa sababu tulisema kutumaini ni ile hali ya nafsi. Kumbuka hilo ni muhimu sana, hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kwa hiyo ni hali ya nafsi inayotarajia jambo fulani jema, halijafika bado, lakini unalitarajia. Kwa hiyo tukasema kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Sasa tukasema katika hiyo hali ya nafsi, ikiwa katika kutarajia mambo fulani yajayo, kuna mambo yanayotegemeza, yani kuna vitu vinavyotegemeza kutumaini kwetu. Vipo vinavyotegemeza kutumaini kwetu, yani visivyo kuwepo hivyo kutumaini kwetu ni bure. Kumbuka tunaangalia kutumaini kama njia mojawapo, kama kanuni mojawapo ya kutusaidia kuishi maisha ya ushindi. Kwa hiyo lazima kuwe na vitu vinavyotegemeza sasa kule kutumaini kwetu ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Na tukajifunza jambo la kwanza, sio kwa umuhimu, la kwanza kwa namna ambavyo mtiririko ule ambao mwalimu Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha, la kwanza tukasema ni uthabiti wa moyo. Jambo la kwanza ni uthabiti wa moyo, na tukajifunza kwa kina maana ya uthabiti wa moyo, kwa nini moyo, na tukaangalia sifa za moyo uliothabiti. Na jambo la pili ambalo tumejifunza tukasema ni kuamini. Kuamini ni jambo lingine linalotegemeza kutumaini kwetu. Maana yake tusipoamini hatuwezi kutumaini. Ukiamini ndio unaweza kutumaini. Yaani kwa maneno mengine, yule unayemtumaini ni lazima, kumbuka hilo neno ni muhimu, ni lazima umwamini. Huwezi kumtumaini usiyemwamini. Ili tumaini lako liwe na maana, ni lazima yule unayemtumaini uweze kumwamini. Ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha. Na katika sehemu ya tano tukajifunza jambo muhimu sana kwamba Ili uweze kumwamini unayemwamini ni lazima umjue, na sio tu kumjua, lazima umjue sana. Ndio maana neno la Mungu lilitufundisha kumjua sana Mungu. Unapomjua sana Mungu ndipo ambako unaweza ukamwamini na ndipo unaweza kumtumaini. Tukasema neno muhimu sana kwamba msingi wa kweli wa kumwamini yule unayemtumaini ni kumjua. Bahati mbaya, wako watu wengi sana wamepotea na wakati mwingine wameiacha imani kwa sababu wamemwamini mtu ama wamemtumaini mtu wasiyemjua. Yaani wamemwamini wasiyemjua, wamemtumaini wasiyemjua na wameishia katika upotevu. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha kwa makusudi kabisa tujue umuhimu wa kumjua yule unayemwamini ili uweze kumtumaini. Ndio maana tukajifunza katika sehemu ya 5 kwa kina. Kama hujaiona sehemu ya 5, nikushauri rudi ukaangalie sehemu ya 5. Kuna jambo muhimu sana pale ambalo Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha. Sasa leo tuendelee jambo la tatu. Kama unaandika, andika sasa jambo la tatu. Chukua notebook yako na peni, andika sasa jambo la tatu linalotegemeza kutumaini kwetu, kwa sababu tumesema kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Sasa ili hiyo nafsi iweze kutarajia mema, kuna mambo yanayotegemeza. Tushajifunza mawili. Jambo la tatu, andika imani thabiti. Imani thabiti, yaani imani thabiti ni jambo mojawapo linalotegemeza kutumaini kwetu. Pasipo imani thabiti haiwezekani. Pasipo imani thabiti haiwezekani kabisa. Pasipo imani thabiti haiwezekani kutumaini. Kwa hiyo ni lazima uwe na imani thabiti, na hilo ndio jambo letu la tatu. Kwa hiyo andika imani thabiti. Sasa mara nyingi watu wamekuwa wakichanganya imani na tumaini, lakini ukiangalia hata kwenye lugha ya Kiingereza haya ni mambo mawili tofauti, ama ni vitu viwili tofauti. Imani ni kitu kingine, tumaini ni kitu kingine. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini hata neno la Mungu linatufundisha hivyo. Kutumaini sio imani, ni vitu viwili tofauti, lakini vinategemeana. Sasa ukisoma neno la Mungu katika Wakorintho wa kwanza, ukisoma Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, utaona pale neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba imani na tumaini ni vitu viwili na ni lazima sana uvifahamu hivyo. Sasa ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13, utaona neno la Mungu linasema hivi, linasema Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 13, neno la Mungu linasema basi sasa inadumu. Akataja vitu vitatu, akasema basi sasa inadumu, akasema imani, akasema tumaini, alafu akasema upendo. Alafu akasema na haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo. Ninachotamani uone hapo ni nini? Ni kwamba kama yasingelikuwa tofauti, yani kama kutumaini na imani visingekuwa vitu viwili tofauti, asingevitaja, asingeviorodhesha. Sasa Paulo ameviorodhesha hapa kwa sababu imani na tumaini ni tofauti. Na ndio maana tunasema ili uweze kutumaini, una jambo mojawapo ambalo linategemeza kutumaini kwetu ni imani iliyo thabiti. Sio imani tu, imani iliyo thabiti. Kwa hiyo pasipo imani thabiti haiwezekani kutumaini. Sasa imani ni nini? Imani maana yake ni nini? Ukisoma katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, ni neno ambalo tunalifahamu sana. Waebrania 11 mstari wa kwanza, Waebrania 11 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema hivi: imani ni kuwa na hakika. Naomba usikilize kwa makini sana. Anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu kuna alama ya koma pale. Alafu akasema ni, kuna neno ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ukisikiliza huu mstari, kuna mambo mawili hapa yamesemwa yaliyobeba maana ya imani. Amesema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Alafu akatenga hiyo sentensi kwa alama ya koma, alafu akasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ukiangalia kwa mapana utaona kumbe imani imetafsiriwa katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo hayako dhahiri, lakini una uhakika nayo hayo ambayo hayajawa dhahiri, hayajatukia bado, lakini unakuwa na uhakika nayo kwamba hayo mambo yatatukia. Anasema hiyo ni maana ya kwanza, ni sehemu ya kwanza ya maana ya imani. Alafu ya pili akasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni nini? Ni kwamba yale unayoyaamini yanakuwa dhahiri sasa, unayatarajia, hayajatukia bado, lakini anasema ili sasa iwe na maana kamili kwamba unaamini hicho kitu, unakichukua kama vile ni leo kimefanyika. Ngoja nikupe mfano mzuri. Inawezekana unaumwa na umefanyiwa maombi ya uponyaji. Wakati unaombewa ama hata baada ya hayo maombi, unaweza ukaona kile ulichokuwa unaumwa, inawezekana ni kidonda, hakijakauka wakati huo, bado kile kidonda ni kibichi. Sasa neno la Mungu linatufundishaje? Linatuambia ili uweke maana halisi ya imani, yani bado kidonda ni kibichi, lakini unaamini hicho kidonda kimepona. Hiyo ndio maana ya imani. Haujapata kile kitu bado dhahiri, lakini kwa sababu umekiomba, umekitarajia, ni kitu ulichokuwa na uhakika nacho kwamba kitatukia, unakileta katika uhalisia wa sasa. Na hiyo ndiyo maana ya imani. Sasa twende taratibu hapa. Tulisema hivi, kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Kwa hiyo kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Sasa ukiivunja ile maana ya imani katika maana ile tuliyoiangalia sasa, utakuta sehemu ya kwanza ya maana ya imani inatuelekeza kuhusu kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, na kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema. Kwa hiyo unapotarajia jambo fulani ni sehemu ya kwanza ya maana ya imani, na hiyo ndiyo maana ya kutumaini. Kwa hiyo tunaweza tukasema kuwa na imani kunatakiwa kwanza kuwe na kutumaini. Maana yake ni nini? Ili tumaini lako sasa liwe dhahiri, kuna maana ya pili ya imani kwamba yale unayoyatumaini yanakuwa dhahiri sasa, kwa sababu ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naamini Mungu Roho Mtakatifu anakuonyesha kitu hapo. Ndio maana tukasema hivi, tukasema ili uwe na tumaini la kweli ni lazima uwe na imani. Kwa nini? Kwa sababu kuamini ni ile hali ya kutarajia lililo jema, kwa sababu ni hakika ya mambo yasiyoonekana. Unayatarajia, sio rahisi, sio halisi. Unayatarajia, hayajawa bado, lakini kuna hatua ya pili ya kukutoa pale kwenye kutumaini sasa, kukupeleka kwenye kuamini. Ili kutumaini kwako kuwe na maana, anasema hivi, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ili uweze kutumaini ni lazima uwe na imani, kwa sababu unapotumaini unayatarajia yaliyo mema, lakini ili yawe dhahiri na uweze kutembea kwa ujasiri na kwa ushindi kwenye kile unachokiamini, kwenye kile unachokitumaini, ni lazima uwe na imani. Naamini Mungu Roho Mtakatifu anakuonyesha kitu, mtu wa Mungu, na ni muhimu sana kuwa na haya maarifa, maana pasipo hivyo huwezi kuelewa, huwezi kuamini na huwezi kutumaini, kwa sababu ili uweze kuelewa vizuri ni lazima uwe na imani itakayokujengea msingi sasa wa kuamini kile unachokitumaini kitakuwa dhahiri. Pasipo hivyo haiwezekani. Kwa hiyo tunapata tumaini la kweli kwa njia ya imani thabiti. Pasipo imani thabiti, muhimu sana hilo neno thabiti, pasipo imani thabiti kutumaini kwetu ni bure. Haiwezekani kutumaini Kama hauna imani thabiti. Hebu ngoja tusogee mbele. Ngoja tusogee mbele. Angalia Wagalatia, andika Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Ni neno muhimu sana, mtu wa Mungu. Hebu litafakari vizuri. Anasema hivi katika mstari wa 4 wa Galatia sura ya 5. Anasema mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka na kutoka katika hali ya neema. Hapa Mtume Paulo alikuwa anajaribu kuzungumza na kanisa la Galatia ambalo lilikuwa linataka lihesabiwe haki kwa njia ya sheria. Wakawa wanajaribu kuhimiza watu kutahiriwa, wakidhani waliotahiriwa ndio wanaohesabiwa haki. Sasa Paulo anawatafakarisha jambo muhimu sana kwamba sio kwa njia ya sheria bali ni kwa njia ya neema. Ili unielewe vizuri, hebu rudi nyuma. Rudi nyuma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Sura ya 5. Rudi nyuma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Utaona neno la Mungu linasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Ingekuwa ni Biblia yangu ningepigia neno mstari itokayo katika imani. Ningepigia mstari hilo neno kwa sababu anasema hivi, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia mstari wa pili, anasema ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema. Kwa hiyo tunafikia neema kwa njia ya imani. Alafu angalia anasema hivi, hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu kinachowapeleka ili waweze kufurahi katika neema na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Na hicho kinachowapeleka pale amesema ni imani. Aha, sasa ndio maana sasa katika mstari wa 4 akawaambia wametengwa na Kristo kwa sababu wanatamani sheria ndio iwape haki, lakini kumbe kuna neema inayowapa haki. Lakini ili hiyo neema iwape haki ni lazima kwanza wawe na imani. Aha, sasa nenda mstari wa 5. Nenda mstari wa 5 sasa uone anachokisema. Sogea mstari wa 5. Mstari wa 5 anawaambia hivi, maana sisi kwa Roho tunalitazamia, sikiliza kwa makini mtu wa Mungu. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Kwa hiyo wanafikishwa kwenye tumaini la haki kwa njia ya imani. Maana yake ukiondoa imani hawana tumaini la haki. Sasa hapa alikuwa anazungumzia tumaini kwa habari ya kuipata haki, lakini unaweza sasa kuipata picha vizuri kwamba katika jambo lolote unalolitumaini, sio tu katika kupata haki, jambo lolote unalolitumaini, kama hakuna imani ambayo ndiyo njia ya kukufikisha kwenye kutumaini, haiwezekani kutumaini. Na ndicho ambacho Mtume Paulo alikuwa anajaribu kuwafundisha hapa kanisa la Galatia. Haiwezekani kufikia katika hilo tumaini nje ya imani, kwa sababu imani ndiyo inayotegemeza kutumaini. Pasipo imani haiwezekani kutumaini. Na ndicho Mungu Roho Mtakatifu anachotufundisha leo, mtu wa Mungu. Kama unamtumaini Mungu kwenye jambo lolote lile, inawezekana una uhitaji fulani ambao unatumaini ipo siku Mungu atanivusha. Ili tumaini lako liwe dhahiri, ni lazima uwe na imani kwa huyo Mungu unayemtumaini. Yaani, ili Mungu afanye kile unachokitarajia, ni lazima, ni lazima, ni lazima uwe na imani, ili imani yako iweze kubeba tumaini lako, kwa sababu yako mambo mengi yanaweza kupita hapo katikati wakati unatumaini, yanayoweza kukukatisha tamaa. Kama una imani kwa Mungu, haiwezekani kubaki ukitumaini. Sasa ukisogea mbele, mtu sogee mbele, sogea mbele, sogea mbele, mtu wa Mungu, katika Waebrania 11, Waebrania 11, nenda mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Waebrania 11 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 6. Lakini nitasoma tu mstari wa 3 na wa 6. Ila we andika Waebrania 11 3 Mpaka 6. Neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 3. Anasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Alafu anasema hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo anachotufundisha hapa ni kwamba kwa imani tunafahamu kwamba ulimwengu ulifanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Sasa sogea mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Sasa kama unamtumaini Mungu, maana yake una matarajio mema. Nafsi yako inatarajia mema kutoka kwa Mungu. Sasa kama nafsi yako inatarajia mema kutoka kwa Mungu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama hauna imani kwa Mungu unayemtarajia, maana yake kutumaini kwako ni bure. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 6 anasema kila anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba yeye Mungu yupo. Bahati mbaya, wako watu wengi sana wa Mungu wanatumaini kwa Mungu, hawaamini kwa Mungu, hawana imani kwa Mungu. Nimesema hivi, wanatumaini kwa Mungu, hawaamini kwa Mungu na hawana imani kwa Mungu. Wanaamini mizimu, wanaamini mila zao, wanaamini matambiko yao, lakini wanasema wanamtumaini Mungu. Sasa katika mazingira ya namna hiyo haiwezekani kutumaini kwako kukawa dhahiri mbele za Mungu. Ndio maana watu wanatafuta njia za mkato ili waweze kufikia yale wanayoyatarajia, yale mema wanayoyatarajia. Wanatafuta njia mbadala. Kwa nini wanatafuta njia mbadala? Kwa sababu tumaini lao halijajengwa kwenye misingi inayothibitisha, inayowezesha kule kutumaini kwao. Ni lazima uwe na imani iliyothabiti katika Mungu wa kweli. Hata kama wanakwambia njoo nyumbani, kwa sababu wako watu wa Mungu wengi wanaambiwa njoo nyumbani ili uweze kufanikiwa, njoo ufanye kitu fulani ili uweze kufanikiwa, njoo uweze kumchinjia marehemu babu ili uweze kufanikiwa, na wanadhani kwamba hicho ni kitu cha kawaida. Hata kama utakifanya kikiambatana na ibada ya kulitaja jina la Mungu, ukishaingiza vitu vya namna hiyo, kutumaini kwako ni bure, maana imani yako haiko kwa Mungu. Imani yako haina mizizi katika Mungu, na ni lazima utashindwa. Lakini leo Mungu Roho Mtakatifu anakukumbusha kitu muhimu sana, ili kutumaini kwako kuwe na maana, kutumaini kwako kukupe matarajio ama matokeo unayotarajia, ni lazima mtu wa Mungu uwe na imani, uwe na imani thabiti. Wakolosai, andika Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 23. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 23. Angalia neno la Mungu linasema hivi: mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili. Alafu anasema mlioisikia habari zake iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo ninyi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Nachotamani hapa uone ni nini? Amesema kitu muhimu sana Mtume Paulo, anawaambia wadumu tu katika ile imani. Yaani wanapodumu tu katika ile imani ndipo wataweza kubaki katika ule msingi waliowekewa, na hapo hawatageuzwa na kuiacha tumaini la Injili walioisikia. Kwa hiyo kinachowasaidia wabaki katika msingi imara na tumaini lao lisigeuzwe ni ile imani watakayodumu kwayo. Nje ya hiyo imani hawatabaki kwenye msingi na tumaini lao litageuzwa. Sasa kopa maana hiyo katika eneo lolote lile unalolitumaini. Usipodumu katika imani hautaweza kubaki kwenye msingi na ni lazima tumaini lako litageuzwa. Kwa nini? Kwa sababu imani thabiti ndiyo inayotegemeza kutumaini kwetu. Nje ya imani thabiti kutumaini kwetu ni bure. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha hili kama jambo la tatu muhimu sana kulifahamu, mtu wa Mungu. Ili tumaini lako Liwe dhahiri, yaani ile hali ya nafsi yako kuwa na matarajio mema. Ile hali ya nafsi yako inapokuwa na matarajio mema, ni lazima uwe na moyo thabiti, ni lazima uamini, na ni lazima uwe na imani thabiti. Ngoja tuishie hapa siku ya leo. Hili ni jambo la tatu ambalo Mungu Roho Mtakatifu anataka ametufundisha la kutuwekea msingi ili tujue tunapozungumza kutumaini katika Bwana ni lazima hayo matatu yawepo. Nje ya hayo matatu kutumaini kwetu ni bure. Na Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana kwa kufuatilia na kujifunza pamoja nasi. Asante kwa kutuombea. Tuombe. Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili la imani ambalo umetufundisha Bwana. Si kwamba sisi ni bora sana, si kwamba sisi ni wazuri sana, ila tu ni neema yako. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako hili ambalo umesema pamoja nasi. Ninaomba Bwana kwa ajili ya watoto wako, watumishi wako ambao wamesikiliza mafundisho haya. Mungu, neno hili likapate nafasi ndani ya mioyo yao. Ninalilinda na kulitunza kwa damu ya Yesu Kristo, ili adui asiweze kulifuta na kulinyakua ndani ya mioyo yetu. Zaidi ya yote Bwana, tusaidie kuwa na imani. Tusaidie e Bwana kutokuamini kwetu. Tudumu katika imani ya kweli katika wewe e Bwana, maana kila anayekujia wewe Mungu ni lazima aamini, ni lazima awe na imani katika wewe. Pasipo imani haiwezekani kukupendeza. Tusaidie e Bwana tuweze kukupendeza katika kutumaini kwetu ndani ya imani ulioijenga ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Baba, simama na watoto wako katika mazingira yote wanayoyapitia, mahali popote walipo e Bwana, uhitaji wowote walio nao wewe wajua. Mungu wangu, watetee, wapiganie, walinde, watunze, wavushe sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninaomba nikiamini, amen. Asante, Mungu akubariki sana. Amen. Kwa heri.